Medic. Okay. Now, you said you're a photographer. For how long have you done photography? How many teams have you worked?
I've had only two teams.
Which team and which team?
A3T Soccer Academy and Tumaini.
Tumaini.
Yeah, Football Academy.
Okay. What's special about photography? How good is it? How easy is it?
It's sweet when you capture moments. Yeah. That's what motivates me to. Because also I'm a graphic designer. So mujipigia picha zangu za kudesign. Hiyo ndio inanimotivate kupiga picha because I do design them. Yeah, so mimi najipigia ile picha yenye na feel ni sweet for design ama for poster ya game. Kalika. Yeah.
Yaani hadi unaifeel yenyewe hiyo ni ya Ujaluo ya kiburi. Eh? Umesikia? Yaani ni kama unaigrab. So as a photographer, you did learn for it or
Okay, shule nilikuwa ulikuwa unaambiwa lazima ujue kupiga picha ndo design. Lazima upige picha poa ndo design kitu smart. Yeah. So hivyo ndo nilikuwa na learn kupiga picha. Yeah.
So umesema wewe ni graphic design. Nataka unidesignie logo yangu safi. Na tutaleta hapa, guys.
Okay.
You do comparison. There's this one, there's one yenye tuna kwa ya picha.
The one I'm doing.
Sasa tudesignie ingine fiti. Tumtolee do ngapi ya kidesign? Nyinyi ndio mtachagua, si ndio? Mseme kama tunahama kwa hii ama tunahama kwa ile ingine, si ndio? Yeah, so challenges zenye umai experience as a photographer, because you know I'm one, right? And there's a lot of challenges with photography.
Mostly kuna kamera zi shift nini automatically, so unapata there is too much sunlight ama kumerain, so kuna kale ka cloudy na unafaa upige picha clear na kamera haiwezi shift nini lights hivyo tu normally. Yeah, though kuna zenye zina kama Canon unaweza shift light. That's why mimi niliruka kwa Canon ndo nikuwe naweza cheza na light. Yeah, but the other ones lazima ukuwe kwa light, either umebeba light yako ama ungoje tu Mungu afanye kazi yake. Yeah.
Ikikuja uombe Mungu maisha iendelee.
Yeah.
So maybe umai shoot game ukasema, "Hey, hizi picha zilikuwa deadly," ama watu wamekuambia, "Hey, hizi naye zimekuwa deadly."
Yeah.
Ilikuwa game gani?
Yeah, Tumaini versus Nyanjiru. Yeah.
How about it?
Kulikuwa na so much contact, so hizo contact ndo nilikuwa na focus nazo. Unapata mtu amepigwa makucha kwa uso ama amepigwa sijui ni kung fu ama amerukia tu kichwa, ameweka mguu kwa kichwa yake. So those are the moments nilikuwa na capture. Yeah.
Oh, nice, nice. So maybe are you willing to do that one in future, or ilikuwa tu for the time being and, as you've said, for your own designing purpose?
I do still take pictures. Yeah. When I'm not kwa grao.
Awesome.
Mostly Saturdays zenye siko grao na wamewekewa game, naendaga napiga picha.
Tell us the technical part of it.
Like how?
Technically, like, you know what I mean?
I don't.
Okay. Guys, mnaweza msaidia hapo ama technically. Okay, what do you understand by the term technical? Technical, yes.
Like,
Tumeruka hiyo, wacha turuke hiyo, tutapata kwa comment section. So about your medical, tell us about it. When did you start? How are you doing it?
What motivates you to maybe take that journey?
Let's say humanity part. Yeah. Because I'm used to hiyo, mi hufanya kama volunteering. Any team naweza ipata kwa ground yangu. So I just have my kids who, yeah, I do serve them.
Without getting paid?
Yeah. Hadi nilikuwa playoff ya last year ya county, ilikuwa sub county, county hapo Dandora. I was the medic there.
Oh, nice.
Yeah, I was volunteering there.
Okay. So what's the best thing about it?
It's just seeing a player okay and playing and going, yeah. Just seeing players are okay with no injuries, yeah. Hadi nikiwa like kwa technical bench as a medic, muomba tu kusikuwe na injuries.
Yeah. So, okay, that's awesome. As we finalize, tell us about, you said you're doing two major things, and one of them was?
Hairstylist.
Yes, tell us about that, and how can we reach you, or where do you do it?
Majorly I do it on house call. House call, yeah, house call. Yeah.
Professionally?
I'm based at Soweto, hapo karibu na police station. Yeah.
Soweto. Okay, charges?
Zina vary. I can't name all the charges, inalingana na style unakuja nayo. Yeah. But on dreadlocks, retouch is at 500. But crocheting ni 6. Kuinstall is 1,000 bob. Kutoa artificial is 1500.
Let's do a video of that. Let's do a video of that.